Goma kabisa kabisa kutoa msaada. Huwezi amini, mtu yuko tayari akaangalie mpira, yaani akaangalie mpira lakini asimsaidie ndugu yake.
Maanake hata kwa baba mdogo Fedi naye pia hakuna chochote yani.
Amesema hana chochote kitu. Nimejaribu kumdokeza basi uza hata mbuzi pale, tumsaidie mzee, kagoma. Eti ana watoto sijui ana nini. Basi sasa mimi nitafanyaje? Yaani nimekosa la kufanya. Na hela ambayo mimi nikitafuta huko mtaani inaishia tu kwenye kula. Nimejaribu kutafuta vimadili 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 hapa, lakini vyote vinaishia napata tu buku buku mbili, 3,000. Sasa hizo zinafanya nini kwenye 500,000?
Nakumbuka pamoja umewahi kuniambia kwamba Rebeka anakupenda na ulisema yupo tayari kufanya chochote kile kwa ajili yako.
Rebeka,
Yes.
sio kama mimi sitaji kuwa naye. Mwanaume halisi ni yule ambaye anaitunza familia yake kwa nguvu zake mwenyewe. Itakapotokea mwanamke ndo anaitunza familia yake na mwanaume yupo, maana yake ni kitu ambacho kwanza hakipendezi. Umeona? Na hata maandiko katika Biblia yanasema kwamba mwanaume atatafuta kwa jasho na mwanamke atazaa kwa uchungu. Wewe kazi yako ni kulea familia na mengineyo. Sasa mimi kazi yangu mimi ni kutafuta, wewe uishi maisha mazuri. Sasa mimi sina hivyo vitu, bado ni mtu ambaye namtegemea mtu. Sio kwamba mimi sihitaji kuwa na wewe, ila nina mambo mengi ambayo nikianza kuchanganya na mapenzi itakuja kunikosti. Kwanza hapa ninavyoongea, mzee wangu anaumwa sana. Nitazama kwenye mapenzi afu mzee pale atahangaika sana, atakuwa na wakati mgumu sana, wakati mimi ndio tegemeo lake. Please, mimi kwa wakati huu siko tayari. Kwanza nijitafute, nitafute pesa. Nikiwa na pesa, nikiwa na hata na uangalau wa maisha, hapo ndo nitaanza kufikiria mahusiano. Sijui unanielewa. Kwa hiyo ndio maana nakuwa nakukwepa kila muda. Haya mambo siyataki. Tufanye kazi tu.
Hivi we Msabi, nikwambie mara ngapi? Nakupenda nielewe. Nakupenda Msabi.
Uwe na siku njema.
Umenipanda kichwani, mimi nakwambia kama kuna kosa ungesema nikajua. Umenifanya najihisi vibaya You bring my heart, yeah.
Vibaya.
Don't forget it. You bring my heart, yeah. Umeniumiza mimi, umeniliza mimi. I know my diamond,
Takupata ulipo, hata ukiwa
baby, you my diamond.
Popote ulipo, yeah.
I know my diamond.
Takupata ulipo, hata ukiwa
Mimi naona huyo anaweza kawa ni msaada sana kwako.
Yule sidhani kama anaweza kanipa msaada wa bure. Naamini kabisa hiyo pesa nikichukua kwa Rebeka lazima kuna malipo yake.
Hilo usiwaze bro, utatafuta pesa kidogo kidogo na utamlipa. Mzee kwanza apone. Wewe unalichukuliaje hilo labda? Yaani mzee afe wakati na msaada labda wa haraka haraka unaweza kuupata labda kwa Rebeka. Rebeka anakupenda na ulimwambia na alikwambia fika. Wewe mwenyewe umeniambia, sijui kama ulikuwa unadanganya. Anaweza kukusaidia kwa lolote lile. Mimi naona ni njia sahihi kabisa, unaweza kaenda kumuomba msaada, atakupa ule kidogo kidogo, utatafuta hapa na pale utampa.
Ah, hilo nalo neno.
Eh bro.
Popote ulipo, yeah.
I know my diamond.
Takupata ulipo, hata ukiwa
Baby, you my diamond.
Popote ulipo, yeah.
Sikiliza kijana, wewe Nilikuwa na shida na wewe, si ndio? Hukunisikiliza. Wewe umepata shida yako kumenifuata.
Dada yangu, kikweli naomba unisaidie. Mzee wangu anaumwa sana na dokta amesema kwamba anahitaji shilingi 500,000. Nimejitahidi kufanya kazi sana, nimejitahidi kupambana, nimeenda kwa ndugu zake, lakini wamesema hawana chochote kitu. Nimefikiria nikajua msaada wangu wa mwisho ni wewe tu. Naomba unisaidie dada yangu, naomba unisaidie tafadhali. 500,000 tu, nikimtibia mzee wangu nitairudisha hiyo pesa. Nitapambana, nitafanya kazi zote utakazoniambia ili kulipa hiyo pesa. Tafadhali naomba unisaidie sana, naomba unisaidie. Mzee anaumwa sana, naomba unisaidie mimi.
Okay basi, nimekubali toa pesa, lakini sasa hakikisha baada ya matibabu ya baba yako turudi kuja kunioa.
Sawa, nakubaliana unachokizungumza. Nitafanya hicho, nitafanya unachotaka.
Zingatia masharti yangu.
Pole ya nini sasa?
Mzee akashatuacha bro. Pole bana. Mzee ameshatuacha. Ni mapito tu hayo bro. Pole ndugu yangu. Usikate tamaa. Ndo kama hivyo. Pole bro. Pole ndugu yangu.
Kabla sijafika nyumbani, nilishangaa kuona watu wamekaa kimakundi makundi karibu na nyumbani. Baada ya kuulizia, walinipa majibu kwamba mzee ametuacha. Mzee alikuwa amefariki dakika 10 zilizopita. Niliumia sana.
Mapito, mapito, mapito. Kila muda napambana, sijachoka kupigana, nakula kavu siri mbivu, naamburia pakavu.
Maisha amekaza shega, mi mpaka naiona noma. Sina baba, sina mama, kifupi sijasoma. Nimeokotwa na huyu mzee mwenye kima na busara, anaishi mwenyewe na kijana wake mmoja da.
Sema nini, mzee alinipenda sana na ndio kikawa chanzo cha mwanaye kunichukia.
Mzee akitoka mi nafukuzwa kwa hoja, hakukaa kimya. Sasa hiyo siku moja
Da.
Sasa dogo, sawa, kuhusu huu msiba tuliopata pale, mimi nina ng'ombe tatu. Sasa kuhusu huu msiba, mi nimeona kwamba hao ng'ombe watatu hao tuchangie mmoja hapa ili tukamilishe hili swala la msiba letu ili hapa. Sasa sijajua na kwako wewe dogo kama umejipangaje wewe kama wewe.
Ni kweli blaza unachokisema. Pale kwangu nina kama milioni 1. Kwenye hii milioni 1 kiasi kadhaa inabidi nikitoe kwa ajili ya kushughulikia nini sanduku, na hiki kiasi kinachobaki kiweze kushughulika swala nini la msiba pale.
Okay, sawa. Basi wewe fanya fuatilia hiyo hela uilete hapa, na mimi ngoja nifuatilie huyo ng'ombe huyo ili nilete hapa msibani, wacha wamchinje, wacha maswala yote ya kuhusu msiba na nini, wacha tupate jinsi ya kuanzisha. Mi naona sasa hapa tufuatilie hilo swala hilo hapo, ili mambo yazidi kwenda chapo na haraka.
Sawa, ngoja mimi basi niangalie swala nini la hiyo hela ambayo nimekuambia, ili zoezi liweze kwenda vizuri, si ndio?
Sawa. Okay. Sawa sawa.
Mambo mengi utapitia, na kusihi usikate tamaa. Mapito, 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 mapito.
mzee kunifukuza hilo swala kuhafki. Jamaa aliondoka na maneno ya kinafiki. Baada ya miezi 2 mzee aliugua sana, niliaswa sana na mfukoni hela sina. Kila palipo kucha nilizunguka sana, niliomba msaada kwa ndugu wa mzee, wakasema.
Kijana, mzee si alikuamini mpaka akamfukuza mtoto wake kwa ajili yako? Basi pambana. Kiukweli si hatuna hela, hali ngumu, vyuma vimekaza dogo. Pigana, pigana, pigana dogo.
Ah, bro. Ah, wow, karibu.
Imekuwaje? Nakuuliza imekuwaje?
Tuongee bro hapo.
Ah, nataka uniambie hapa hapa imekuwaje mpaka mzee wangu kufariki? Eti
Tuongee bana, niache bana bro.
Ah, nataka uniambie hapa hapa kwamba uwezi ukaniambia hapa hapa.
Nitakuelezea bana, niache.
Wewe. Kwa hiyo tunabishana mimi na wewe, si ndio? Tunabishana mimi na wewe.
Kwani kuna shida gani hapa jamani? Kuna shida gani hapa?
Mzee, huyu kamuua mzee wangu huyu. Kaniulia mzee wangu huyu.
Sikiliza anavyoongea wewe.
Kaniulia mzee wangu huyu. Wewe usiongee.
Kaa chini, kaa chini hapa. Wewe nenda kaniletee maji. Kaa chini hapa. Lete maji.
Mzee, huyu kamuua mzee wangu huyu.
Niletee maji.
Sogea kule bwana. Kaa pale bwana.
Acha ugomvi, acha ugomvi, nyamaza. Tulia, tulia, tulia. Wewe huyu bwana mzazi wako alikuwa anaumwa hoi hoi, lakini huyu alibaki akawa anamlea anamtunza. Kwa hiyo wewe ulikuwa unamgombeza kwa ajili ya kutaka nini, wakati huyu alikusaidia kumlea ndugu yako? Nyamaza, mshukuru kwa kuwa huyu alikuwa anamlea mzazi wako. Wewe inatakiwa umuombe msamaha. Huyu kijana amekutunzia mzazi wako, amekulelea mzazi wako, mshukuru Mungu, umuombe na msamaha. Sasa wewe nenda ndani, najua ni hasira. Huyu kijana akitulia hasira zitaisha. Mimi naondoka, namaliza.
Basi sawa, karibu mzee.
Asante.
Nashukuru sana.
Oya, mzee ameshafariki na mimi ndio mmiliki wa hii nyumba. Sasa nimeona niuze hii nyumba kwa sababu sintaendelea kuishi hapa nyumbani, na hivi ninavyoongea pesa ipo akaunti. Sasa naomba utafute sehemu nyingine ya kuishi. Hii 2000 itakufikisha uendako. Hivyo tu.
Maisha ni mapito, ndugu yangu, usikate tamaa. Mambo mengi utapitia, na kusihi usikate tamaa.
Mapito, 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 mapito. Mapito, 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 mapito. Kila muda napambana, sijachoka kupigana, nakula kavu siri mbivu, naamburia pakavu.
Maisha amekaza shega, mi mpaka naiona noma. Sina baba, sina mama, kifupi sijasoma. Nimeokotwa na huyu mzee mwenye kima na busara, anaishi mwenyewe na kijana wake mmoja. Da!
Sema nini, mzee alinipenda sana na ndo kikawa chanzo cha mwanaye kunichukia.
Mzee akitoka mi nafukuzwa kwa hoja. Hakukaa kimya sasa hiyo siku moja.
Da,